Haleluya. Na tazama tena naja mbele zako kwa wakati mzuri tena. Nataka niongee mambo kwa uchache sana. Leo nasema kwamba mambo haya ni vema sana kuyajua. Ni vema sana kuyajua kwa sababu tunaona mengi sana, tunaona mengi ambayo yanasikitisha, yani kiuhalisia, kiubinadamu, kiutu, yanasikitisha sana, yanasikitisha sana. Kujia kwa title inasema maombi yakikosa elimu sahihi ni bomu hatari linalokulipua kuwa chizi. Maombi yakikosa elimu sahihi ni bomu linalokulipua, ni bomu hatari linalokulipua wewe mwenyewe na kuwa chizi ama kichaa ama zezeta. Kwanza maombi yenyewe hayana shida yoyote. Maombi yenyewe hayana shida yoyote. Yakikosa huyu mtu anayeomba akikosa elimu sahihi, akikosa maarifa, akikosa usimamizi, akikosa uangalizi, basi kinachofuata kuomba kwenyewe linaweza likawa ni bomu hatari linalokulipua na kuwa chizi ama kichaa. Tumeona wengi sana ambao walikuja wakaanza kuomba, katika kuomba kasikia kachizi, kasikia kawa kichaa. Hapana, kwamba maombi ndio yana shida. Hapana, mbona wakina Petro na Yohana, kina Danieli na wengine kaza wa kaza waliomba, mitume waliomba mpaka hapa mahali pale pakatikiswa. Shida nini? Shida nini? Shida ni maombi yakikosa elimu sahihi. Maombi yakikosa elimu sahihi ni bomu hatari linalokulipua wewe na kuwa chizi, kukupelekea kuwa chizi ama kichaa, yakikosa elimu sahihi. Biblia inasema Hosea pale Hosea 6 mstari wa Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Watu wangu wanaangamia si kwa kukosa kuomba. Watu wangu wanaangamia si kwa kuto kuomba. Watu wangu wanaangamia, ni kweli wanaomba, lakini kinachowafanya waangamie ni kuyakosa maarifa, ni kuikosa elimu sahihi, kukosa maarifa, kukosa elimu sahihi. Na ukikosa elimu sahihi, fafanuzi sahihi, uongozi sahihi, elimu sahihi, basi maombi hayo yanaweza kukulipua mwenyewe ukawa chizi ama kichaa. Lakini maombi kama maombi yenyewe hayana shida yoyote. Shida ni ukikosa maarifa, kosa elimu sahihi. Ndio tunaona wengi kabisa, naomba Bwana Bwana, nakemea, navunja, naseta. Yupo kwenye maombi hapo, naseta, navuruga, na nyunda, na kanyaga, na chana chana, na kata, naangamiza, na chimba shimo, nafukia, namfukia shetani juu, na chapia, naweka na simenti, na mwagia na nzege. Osh, prrr, riko bobo, riko ra ra ra, riko raba raba raba. Oh haleluya, oh haleluya. Riko shashashasha, rishendelelelele, rika baba, rika shika raba raba raba. Ye ye ye. Kilichokosekana, afu akitoka hapo basi unakuta anaendelea na maisha yale yale ya uzinzi, ya uchafu, Maisha yaleni, jamaa na hasira, jamaa umemkanyaga bahati mbaya, ngumi ya uso, mateke. Kilichokosekana ni maarifa, kilichokosekana ni elimu sahihi. Yakikosa elimu sahihi, mtu huyu si ajabu kuwa chizi ama kuwa kichaa. Yakikosa elimu sahihi, yakikosa elimu sahihi, elimu sahihi, baada ya kuanza kujishughulikia wewe, basi unaanza kushughulika na mambo makubwa. Hii nakata na chana chana, shetani toka, shetani toka, pepo. Upo kwenye maombi hapo, sio upo kukemea, upo kwenye maombi hapo. Toka shetani, toka pepo, toka, na kupiga na kuua na kukanyaga na kuseta na kuvunja. Ya. Hii umeniuzi na kuchana chana na kuletea na fimbo. Wengine wanaagizwa walete na fimbo kanisani. Wengine wanaagizwa walete na fimbo kanisani za kumchapa shetani, za kumpiga, za kumharibu kabisa, za kumchapa, za achapwe, za kumkanyaga kanyaga. Sema hapana, fimbo za nini? Kilichokosekana nini? Kilichokosekana ni elimu sahihi, ni maarifa. Sasa vitu kama hivyo vikikosa, basi mtu huyu anaweza akawa chizi ama anaweza akawa kichaa, lakini maombi yenyewe hayana shida yoyote, hayana shida yoyote. Yenyewe uyaombe kwa kuyakosea, kwa kuyapatia, huwa yanaleta matokeo, yanaleta matokeo chanya. Yaani mtu huyu aombe yani aombe vibaya, aombe vizuri, yani kikubwa ile ana ule moyo, ana ile nia ya kutaka zaidi kubadilika, basi yanambadilisha, yanaleta matokeo tarajiwa. Lakini kwa nini wanafikia huku? Kilichokosekana ni elimu sahihi, maarifa, maarifa, maarifa. Ni elimu, ni uongozi, ni fafanuzi, ni fafanuzi sahihi ndizo zilizokosekana. Zikikosekana hizo, nakuta mnaweza mkaagizwa mlete fimbo za kumchapia shetani, basi mnaleta, kwa sababu kilichokosekana ni elimu sahihi. Mnaagizwa mlete ndoo za maji, mnaleta, kwa sababu kilichokosekana ni elimu sahihi. Mnaagizwa mlete chupi ili muombewe na mkapate waume wake, basi mnaleta, kwa sababu kilichokosekana ni elimu sahihi, ni maarifa. Na anasema watu wangu wanaangamia, wanaangamia kwa kuyakosa maarifa, kwa kuyakosa maarifa, maarifa, kwa kuikosa elimu sahihi, elimu sahihi. Sasa vitu kama hivyo ukikosa, basi uchizi unasogea, unakuwa karibu karibu, uchizi unasogea, ukichaa unasogea sogea, yani unakuwa ni kichaa ambaye hautumii. Unaweza usitumie makopo, unaweza usitumie makopo, unaweza usitumie ukawa tu ni kichaa, ni kichaa tu, lakini haokoti makopo. Kwa hiyo maombi yakikosa elimu sahihi ni bomu linalokulipua na kuwa chizi, na kuwa kama chizi ama kichaa. Ni kuomba kupata elimu, kupata maarifa, kupata elimu, kupata maarifa sahihi. Basi nitakujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.